Tulikuwa tunasema kuhusu ndoto, lakini hatutarudia. Tunataka kukasia hapa mahali Mwanzo 18 tunaanzia mstari wa kwanza, alafu andike kitabu kingine, kitabu cha Luka, Injili ya Luka Mtakatifu 19 mstari wa 28, tutaanzia pale tukiendelea. Kwa hivyo tunaanza na Mwanzo kuanzia penyewe tukiendelea.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Mwanzo 18 kuanzia penyewe. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwaelekea kutoka malangoni pa hema. Akainama mpaka chini akasema, Bwana Mungu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako.
Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Ibrahimu alikuwa ameketi, lakini akaona watu watatu wanakuja, na alipowaona akakumbuka ya kwamba Mungu anapita na asipoenda karibu hatapata kile ambacho alikuwa anataka. Na akainama akamwambia kwamba leo hautanipita, ninataka unibariki kabla hujapita, nipe baraka zangu. Leo tumekuja katika nyumba ya Bwana, tumekuja kutafuta baraka aina mbalimbali. Wacha tuiname mbele ya Mungu siku ya leo na tukaweze kumuita Mungu wetu, tumwambie leo hatutaenda bila kubarikiwa katika maisha yetu.
Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapanguze chini ya mti huu.
Bwana asifiwe sana. Tunafaa kuwa watu wakarimu, wakarimu wa kukaribisha marafiki wageni na hata watu wa familia zetu, kwa sababu Ibrahimu alipowaona akawaambia waje mkae mkunywe, akawaletea hata maji walikuwa wachafu miguu, akawaambia waje wanawe. Waliponawa akawaambia tena waje niongee na mke wangu, akaweza kutengeneza kikombe cha chai muweze kukunywa ndio mtoke mahali hapa. Tuwe watu wakarimu katika maisha yetu. Hiyo ukarimu utatufungulia baraka, utafungua njia zetu katika maisha ya watoto wetu pamoja na sisi.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muandaliwe iwapo mmejia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akawaandalia mbele yao.
Bwana asifiwe. Alipoandaa hiyo chakula, hao wageni wakakula, kwa sababu ya saa utajisomea. Hao wageni waliweza kushiba na wakanena neno, wakasema ya kwamba sasa Sara mkeo kuanzia leo anafunguliwa. Tunataka pia sisi leo Mungu anene na moyo wako, Mungu anene na maisha yako ya kwamba kuanzia leo unafunguliwa mahali ulifungwa. Maana tunataka kukataa kuanzia Jumapili, tunafunja vifungo vya laana, tunakataa uchawi wa ukoo, tunakataa nguvu za Uchawi gani umeletwa katika boma zetu? Hawa wachawi ambao wameleta uchawi wana nguvu gani kuliko Mungu? Bwana asifiwe sana. Hawana nguvu kuliko Mungu. Mungu ndiye ako na mamlaka, yeye ndiye ako na uwezo. Na tunataka kila mmoja wetu tunapokataa laana tuanze kutafakari ya kwamba mtu ambaye alikuwa anatembea bila nguo, huyo mtu ni wa familia yetu, amenifanya hata mimi nimekaa, nimechakaa, nimekosa kaa na imani. Na tuendelee kukataa. Haleluya. Tunakataa miungu yote, tunakataa vifungo vyote. Kuna watu wanapenda tu kukasirika, anasema hiyo ni tabia yangu, hiyo ni mapepo ya ukoo. Uliitwa jina ya mtu ambaye alikuwa anapenda hiyo. Ukimkataa leo, ile pepo linaenda na utaona maisha yako kama imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ni siku ambayo tunataka tuone ya kwamba sisi tunataka kuwa wakarimu katika mioyo yetu na tuiname chini kabisa, tuanze kunyenyekea na kuambia mtu tulikosa, Baba tulikosa, tulifanya usharati, tulikosa, tukapata magonjwa, leo tuponye, tuliendea watu kwa waganga, tulikosa, Bwana tusamehe. Kwa sababu tusipoambia Mungu tutaendelea kuja kanisani na mapepo inatusumbua. Unakuja kanisani bado uko na laana. Laana inavunjwa na maombi, na kabla maombi unakiri na kinywa chako ya kwamba nakemea laana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaenda kitabu cha Luka.
Luka Mtakatifu 19 kuanzia 28. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akapanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katikati ya wale wanafunzi, akasema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mkaingie ndani, mtamuona mwanapunda amefungwa mbele, hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mmemfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji.
Bwana asifiwe. Punda ni kitu ambacho kimedharauliwa, maana watu wanatambua punda ni ya kubeba mizigo. Wewe ni mtu ambao umedharauliwa mahali unatoka, ya kwamba hakuna chochote unaweza, lakini Bwana anasema kwamba leo anataka kufungue na anakuhitaji, anakuhitaji wewe leo ili aweze kutumikia. Akasema leteni hiyo punda, na mtu akiwauliza mwambie mimi ndio nahitaji. Bwana asifiwe sana. Tunataka hata wewe ufunguliwe leo, na ukija funguliwa leo, Bwana anakuhitaji, atakaa katika maisha yako na maisha yako itabadilika. Magonjwa ambayo inakutesa itaenda, vifungo mbalimbali vyote vitaenda, maana Bwana akishaingia maisha inabadilika. Bwana asifiwe sana. Mungu wa majeshi akiingia maisha inabadilika. Endelea.
Na wale waliotumwa wakaenda wakamwona kama alivyowaambia. Nao walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe walimwambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye.
Watu wa ukoo wako, mapepo ya familia yako, wakati wataona maisha yako inaanza kunawiri, maisha yako inaanza kubadilika, wataanza kuulizana ulizana, lakini wewe ambie Bwana ameniita, Bwana amenibariki, Bwana ameniokoa, Bwana amenisamehe. Kwa sababu hautapatikana kule ambao ulikuwa, unaenda kupatikana sasa kwa maisha ingine tofauti, kwa sababu unapokiri na kinywa chako na kutubu, Mungu ni wa rehema, hata kuhurumia na kukusamea. Na akikusamea sasa, utakuwa kwa ile kiwango, utakuwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ametuandalia hapa kanisani na akatupa nafasi ya kuingia kanisani. Lakini mimi napenda watu wa kutubu. Wakati unakiri na kinywa chako makosa yako.